Yes, ni time ya kupeana zile taarifa za kimichezo, na kama hujasubscribe channel hii mtu wangu, utakuwa unapitwa na zile taarifa nyingi sana za kimichezo. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tukadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Ukigusa tu neno subscribe unakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako utaipata moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, na wewe utakuwa wa kwanza kuzipata zile taarifa zetu zote za kimichezo. Hivyo subscribe kwa sasa ujiunge na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia chaneli hii. Sisi kila siku tutadondosha taarifa mpya humu ndani, ili usipitwe na taarifa hizo, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula, kitu simple tu. Ukisha subscribe channel hii unakuwa mwanafamilia wa channel hii, na kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. E bana, tuelekee kunako taarifa, kuelekea kunako klabu ya Simba kuelekea dabi ya Kariakoo ya Simba na Yanga ambayo inatarajiwa kupigwa Machi 1 ama mwezi wa tarehe 1 mwezi wa tatu. Kumeibuka mambo mengi sana baada ya Yanga kupeleka dabi kule visiwani Zanzibar, kuna kudimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Simba nao wameibuka na lao jipya, wanasema kwamba bwana wanataka vibali vya Damaro Kamara ndani ya klabu ya Simba. Kamara, yes, Simba wanahitaji vibali vya Kamara na Simba wanaona kwamba Kamara hana vigezo vya kucheza dabi, na hivyo Simba nao pia wanataka waonyeshwe vibali vya Kamara kama ni Mtanzania ama si Mtanzania kabla ya dabi. Hivyo limekuwa ni sakata kubwa, na endapo Simba wakabaini kwamba Kamara si Mtanzania ama hajakamilisha vigezo vya kuwa Mtanzania, basi Simba ama Yanga itakuwa katika wakati mgumu, kwa sababu watakuwa wamekwenda kinyume na kanuni, na hivyo Kamara hatacheza na Yanga pia huenda ikaathirika katika michezo ambayo imecheza ligi kuu ya NBC kwa kumtumia Kamara kama mchezaji wa kizawa na huku taratibu hazijakamilika. Hivyo Simba wamesema wanapeleka mashtaka hayo FIFA, na baada ya FIFA pia wameliomba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kutoa vibali ambavyo vinamwonyesha Kamara kwamba ni Mtanzania halisi kama ilivyofanyika hapo awali kwamba ilitolewa taarifa kwamba Damaro Camara ni Mtanzania, lakini Simba wao wanataka vibali ama wanataka zile documents zikimuonyesha kwamba ni Mtanzania ama si Mtanzania. Hivyo mambo yamekuwa mengi kuelekea dabi ya Kariakoo, hivyo imekuwa na vuta ni kuvute, na endapo Simba hawatapatiwa vibali basi huenda wakasusia mchezo huo ama wakataka Damaro asicheze kuelekea mchezo huo ambao unatarajiwa kupigwa Machi 1 ama tarehe 1 mwezi wa tatu 2026. Hizo ndo taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu, ni kwamba Simba wamemwaga mboga kwa upande wa Damaro, wamesema kwamba wanahitaji kupata vibali ambavyo vimemruhusu Damaro kwamba ni mchezaji wa Kitanzania kama alivyojisajili kuwa ama za uraia wa Tanzania kama alivyoomba uraia wa Tanzania. Je, process hizo zimekamilika ama hazijakamilika? Na kama hazijakamilika basi Damaro hatacheza dabi ya Kariakoo. Hizo ndio taarifa ambazo zipo hivi sasa, na Simba wameiandikia barua TFF na bodi ya ligi pamoja na wamesema kwamba pia wanapeleka barua FIFA, yes, kuhusu usajili wa Damaro kwamba ni Mtanzania ama si Mtanzania.
Hayo ndio mambo ambayo yameendelea kuibuka ndani ya klabu ya Simba hivi sasa baada tu ya Yanga kupeleka dabi kule visiwani Zanzibar. Simba nao wameibuka na lao na wanadai wapate uthibitisho halisi kwamba Damaro ni raia wa Tanzania. Wanataka upate uthibitisho kwamba ni raia wa Tanzania kama madai yanavyosema kwamba alishasajiliwa kuwa ama alishapatiwa uraia wa Tanzania. Je, umekamilika? Wanataka uthibitisho kwa maandishi kwamba umekamilika kama Damaro ni raia wa Tanzania. Haya ndio yanayoendelea hivi sasa kunako dabi ya Kariakoo ambayo inatarajiwa kupigwa Machi 1 katika dimba la New Amaan pale Amaan Complex pale visiwani Zanzibar. Ni hao tu mtu wangu, usisahau kusubscribe chaneli hii ili usipitwe na taarifa zetu zote, hususan masuala ya kimichezo. Sisi tuko hapa na kila siku tadondosha taarifa mpya humu ndani. Ili usipitwe na taarifa hizi, cha kufanya tu gusa neno subscribe, alafu ka mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Leo tukuletea taarifa hii hapa kwamba Simba wanataka usajili ama wanataka ile uthibitisho wa uraia wa Damaro Kamara ambaye ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Kama Simba hawatapata vielelezo vya kutosha, basi Kamara hatacheza dabi ya Kariakoo. Kama hatacheza dabi ya Kariakoo mpaka pale Simba watakavyopata vielelezo halisi kwamba Damaro ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga na ni Mtanzania halisi kama taarifa zinavyosema. Ni hao tu mtu wangu, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata zile taarifa zetu zote, hususan masuala ya kimichezo ambazo tunadondosha humu ndani. Sisi kila siku tunadondosha taarifa mpya humu ndani.